Tutaanza kwa kuiangazia ligi moja kati ya ligi kubwa ambayo ina mvuto wa namna yake, na hata ukizungumza mataji mengi ya Ulaya yamekwenda pale kwa maana ya La Liga. Na msimu huu Real Madrid wamefanya usajili, moja kati ya usajili ambao umeshtua sana, Kylian Mbappe akielekea pale. Kwa namna ambavyo unamtazama Kylian Mbappe, taswira nzima ya La Liga, unaona anakwenda kuinyanyua kwa namna gani ile picha ya ligi ya La Liga na taswira nzima ya La Liga?
Asante sana kwa swali zuri. Moja kati ya ajenda namba moja ya La Liga board ni kuona namna gani wana itransform ligi yao na inakuwa ni moja kati ya ligi zinazofuatiliwa sana ulimwenguni. Na kwa miaka mingi Javier Tebas ambaye ndo kama CEO mwendeshaji mkuu wa La Liga alikuja na idea ya kwa kushirikiana na vilabu vikubwa vya Spain kwa maana ya Real Madrid pamoja na FC Barcelona by then, wakati vikiwa na msuli mkubwa wa kuspend. Lakini baada ya kuiboresha La Liga ikawa inafuatiliwa sana, ikawa ni moja kati ya ligi zinazoingiza kipato kikubwa sana, ikasaidia ule utajiri kusambaa kwa vilabu vingine, Atletico, Sevilla, na wenyewe wakawa na uwezo wa kurecruit wachezaji wenye majina makubwa na wakawa wanashinda mataji mengi, ukiacha Champions League hata ile kombe la pili la UEFA.
Europe.
Nimeenda mbali kidogo ili kidogo upate picha kwanza ya ukubwa wa vision ya La Liga chini ya Javier Tebas ambaye alitaka La Liga iwe namba moja duniani, na polisi ya kwanza ilikuwa ni ku make sure wanachukua talent zote kubwa zinazochomoza kokote pale zinakuja kwao, lengo likiwa ni kutengeneza attention kwa maana ya kusababisha wafuatiliaji wengi kuifuatilia La Liga kwa sababu ina wachezaji ambao ni nyota. Na ndio maana kizazi cha Messi na Ronaldo kilipokuwa kinatoka, moja ya changamoto kubwa ya Javier Tebas ilikuwa ni kuona namna gani wanatafuta watu wa kuja kureplace zile face mbili ambazo zilikuwa ni kama ndo face za La Liga. Kwa hiyo wamepambana hapo katikati, lakini moja kati ya kiu kubwa ya La Liga wao ilikuwa ni kumpata Mbappe. Mbappe ni kijana mdogo ambaye ametokea kuiteka dunia, na hata wakiwa pale kwenye ligi ya Championnat ya Ufaransa walinufaika sana na uwepo wake kwa sababu alisaidia recruitment ya generation ndogo, kwa maana ya vijana wanaochipukia kuifuatilia kutokana na mahaba waliokuwa nao juu ya Mbappe. Kwa hiyo wamepambana sana kumleta La Liga, wamefanikiwa. Baada ya kufika, kutokana na mafanikio makubwa aliyokuwa nayo, ni kijana mdogo ambaye ana medali ya dunia, kombe la dunia. Alifanya makubwa sana kwa World Cup iliyopita. Dunia inamfuatilia. Kwa hiyo wamefanikiwa kuwa naye. Hiyo ni achievement ya kwanza ya La Liga kumpata mchezaji wa profile ya kwake. Lakini ukirudi kwa upande wa timu yake aliyojiunga nayo ya Real Madrid, anakwenda kuiongezea nguvu pia, pamoja na kwamba ilikuwa tayari na vijana ambao kwa msimu uliopita wamefanya makubwa, Jude Bellingham, Vinicius Junior pamoja na Rodrigo. Na kocha wao Ancelotti alipoulizwa hivi karibuni kwamba anakuja Mbappe, una hawa wana vijana watatu ambao wamewasha moto, timu yako unakwenda kuifanyaje? Yeye akasema ni kocha ambaye pamoja na kwamba mabadiliko ya mifumo ya uchezaji yanalazimisha wachezaji kuwa kama marobot kwa kuwapa maelekezo, yani wana function kutokana na maelekezo wanayopewa. Yeye akasema kidogo ni tofauti na makocha wengi wanavyoamini kuwatumia wachezaji. Akasema mimi naamini kumpa mchezaji nafasi ya kutumia ubunifu wake na uwezo wake kuisaidia timu. Na ndio maana msimu uliopita alikuwa anawabadilisha Vini na Rodrigo wanasimama kati, ingawa tunamjua ni natural wing, na Bellingham anatokea nyuma, wakati mwingine kushoto ambapo Vini anapenda kutokea. Kwa alipokuja Mbappe akasema atatumia falsafa yake ile ile, ila atakuwa anamuona akiwa juu kwa sababu ya anapenda kutoka pembeni, anapenda kwenda kulia kushoto. Atawapa room ya kuwa creative enough ili waweze kuisaidia timu kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo ndio falsafa yake hiyo. Awabani wachezaji kujiexpress themselves. Anawaachia waweze kutoa kile kilicho bora, lakini kwa namna ambayo inaisaidia timu kucheza kama timu na kupata matokeo ya timu kwa pamoja.
Ukizungumza picha ya watu wanaojua mpira na kuzungumzia vizuri Tanzania ni pamoja na wewe. Na uzuri umeieleza vizuri sana effect ya Kylian Mbappe ndani ya ligi ya La Liga.
Unawaambiaje sasa watumiaji wa Star Times nini watakwenda kukutana nacho kwenye La Liga msimu huu?
Kwanza ni kutoe hofu kwa maana ya watazamaji wetu wanaotutizama sasa hivi, wao wanahitaji huduma, wanahitaji content. Sisi hatuendi kusubscribe, hatuendi kulipia vile vifurushi kwa ajili ya kwamba tuna pesa tu, hatuna matumizi nazo. Kuna kitu kinatushawishi, kinatu push kwenda kufanya hiyo miamala. Kwa hiyo moja kati ya bao ambalo Star Times wamepiga kwa kushirikiana na TV3 ni kuhakikisha wanamweka Mbappe na Jude Bellingham pamoja na kina Lamine Yamal. Umeona? Kutuwekea pale, manake wanatulazimisha sisi ambao ni walaji wa maudhui ya michezo, especially mpira wa miguu na especially zaidi La Liga, ligi namba 1 kabisa duniani. Naamini mimi binafsi pamoja na wale wanaotutazama kwa sasa hivi hatuna cha kuwalipa zaidi ya kuwashukuru, kwa sababu sisi ni waumini wa maudhui, ni waumini wa kula kile kitu ambacho tunakitaka, na mmejua tunataka nini kwa wakati gani, mmetupatia. Basi.
TV3. TV3. Game on.